Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye haya mafundisho. Leo nataka nikufundishe kuhusiana na kusudi linalofungamanishwa na mtu sahihi. Kusudi linalofungamanishwa na mtu sahihi. Na itaanza kwa kukusomea neno la Mungu wa Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ili andiko watu wengi wao walielewi. Inavyosema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, maana yake ni kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kumbe kuna namna fulani ambayo inaweza ikawa sawa. Umenielewa eh? Yes. Sasa leo nataka nikuelezee hapa. Inabidi uelewe tu. Kwa mfano, mtu asiyeamini ili aamini, si anahitaji mtu anayeamini ili apande mbegu ndani yake. Hiyo ni sawa sawa, kwa sababu unaenda kutana naye kwa ajili ya kumbadili kwa kazi ya Mungu. Umenielewa eh? Lakini usije ukafanya kosa la kuingia kwenye ndoa. Naomba nirudie. Wengine wao hapa wanajipaga matumaini hapa. Unaingia kwenye ndoa, manake ndoa ni agano, hiyo ni nira. Si umenielewa? That is yoke. Yaani ni hivi, usije ukaingia kwenye kitu ambacho ni agano na mtu asiyeamini. I'm telling you. Utakutana na shida. Yaani atakuharibu kabisa imani yako. Yeah, because mkishaingia agano maana yake kuna exchange. Ulichonacho unampa, alichonacho anakupa. Mkikuta hivyo vitu mmoja anatoa sumu, mwingine anatoa kitu kizuri, at the end of the day kinachoenda kutokea ni matatizo. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kwamba kila mtu unayekutana naye kuna kusudi ambalo linakuwepo kwenye kukutana. Na by the way, hakuna watu wanaokutana kwa bahati mbaya. Kila anayekutana na mtu kuna spirit nyuma yake, kuna roho, aidha Mungu au shetani anawakutanisha. Sasa unapokutanishwa na mtu lazima uombe hekima ya Mungu kuelewa huyu kaletwa na Mungu au shetani. Sasa nataka nikufundishe leo kuna kusudi ambalo linakuwa limefungamanishwa na mtu sahihi. Na shetani huwa ana uwezo wa kujua kwamba wewe ukija kukutana na huyu kuna kusudi fulani ambalo Mungu alilipanda akalifungamanisha na huyo mtu. So ambacho kinatokea, adui huwa anapiga vita. Hii ni especially kwenye ndoa. Adui akishafahamu mmepata neema ya kukutana watu ambao ni sahihi sawa sawa na Mungu alivyotaka, adui huwa anapanda mapando ya ajabu sana kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kiuchumi, mahusiano ya kiutumishi pia. Pale unapokutana na mtu sahihi, mchungaji sahihi, padri sahihi, adui huwa anapanda vitu katikati. Either umchukie, either akuonyeshe maono, kwa sababu kuna maono ya shetani. Nakumbuka kuna mama mmoja akaingia kwenye kanisa moja la mtumishi wa Mungu, ila anaingia tu mizimu ya nyumbani kwao ikamuonyesha kuna joka kubwa linazunguka pale. Kuna wengine kama hivi, upo kwenye madhabahu ya Biblia Times, alafu shetani anakuwa anatafuta neno fulani mtumishi atamke, alafu litafsiri tofauti, alafu uone huyu sio mtumishi wa Mungu. Yani by just a simple word, yani aseme tu labda kwamba sisi ni sawa na Yesu. Na Biblia kweli inasema sisi tuko sawa naye. Umenielewa? Lakini wewe mizimu sasa ile ya nyumbani kule inakutafsiria kama vile huyu jamaa anajimwamba fai. Anajiona sawa na Mungu, anajiona sawa na Mungu. Umenielewa? Sasa Biblia inasema kama Kristo alivyo ndivyo sisi tulivyo. Umenielewa? Yeah. Na Yesu mwenyewe alisema kama mtafuata maagizo ambayo nimewapa, mnaweza mkafanya yote niliyofanya na hata zaidi. Umenielewa mpaka hapo eh? Yaani ni short ni kwamba Yesu hakumanifest kila kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Alifanya vile kutokana na ufahamu wetu, kutokana na mioyo yetu, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi. Umenielewa mpaka hapo? Sasa nataka nikwambie kuna wakati adui anatoa hayo mahusiano na mtumishi wa Mungu, unaanza kumuona wa uongo. Kuna sometime adui anatumia yale nini tunaita kukaripiwa kule mtumishi anavyo, kwa sababu Biblia imezungumza, kasome nadhani Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Kukaripia ni sehemu ya mafundisho, na ukiona mtu akukaripia kupendi, ngoja nikwambie, hakuna sehemu ambayo utasoma kwenye Biblia Yuda Iskarioti akikaripiwa na Yesu, ila utaona sehemu ambazo Petro akifokewa kabisa na Yesu. Why? Because kukaripiwa na mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu aliye juu ni alama ya upendo, ni hasira ya Mungu mwenyewe. Manake anaona unapaswa uende sehemu alafu wewe hutaki kwenda. Anakuona huku unatakiwa kuwa hapa alafu wewe hutaki kwenda pale. Umenielewa? So tunaona kwamba Yesu anamkaripia Petro, amkaripii nani? Yuda Iskarioti. Soma Biblia yako yote. Kwa sababu gani? Kukaripiwa, kukemewa ni alama ya upendo. Ndio maana lazima uwe tayari kukemewa. Ukiona unakemewa unanuna, my friend, wewe uelewi. Kuna kitu unapungukiwa. Because ngoja nikwambie, shetani hawezi kukukaripia wakati anahitaji nafsi yako. Hawezi. Si utaondoka? Shetani anachofanyaga anaonyeshaga upendo. Anaonyeshaga upendo. Fake, upendo fake. Ndio maana watumishi wa shetani ambao wapo makanisani watakuhubiria upendo wa duniani, sio upendo wa Mungu. Na anajua kabisa wewe unatafsiri upendo kama mali, ndo unafikiria kupewa hela, ndo unafikiria upendo kwa kupewa vitu, kupewa gari. Kwa atatumia vitu hivyo hivyo. Na kuna wakati pia hawa wanajimanifest kwa watu au manabii wa uongo kwa kufanya nini? Wanamanifest kwa watu kwa kuwapa vitu. Kwa hiyo watu wa dunia wakiona wanasema, jamani, gari la milioni 50. Ah, huyu mtumishi wa Mungu kweli kweli. Who told you kwamba upendo wa Mungu unapimwa kwenye vitu? Who told you? Kasome ile Wakorintho 13 pale utaelewa. Na ngoja nikwambie, mtawajua kwa matunda yao. Yaani kama kanisa unaloenda wanapita wadada wamefunga matiti tu, kiuno kipo wazi, wanapita pale kama vile wapo wanafanya zile nini sijui challenge za nini. I'm telling you, hilo sio mtumishi wa Mungu. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kuna watu Mungu atakutenga, I mean shetani atahakikisha anakutenga nao kwa sababu kuna kusudi limeambatanishwa na wale watu. Pengine wewe ili uweze kulitambua kusudi lako au uliishi kusudi lako, mtumishi wa Mungu atakuletea mtumishi wa Mungu ambaye katika kumsikiliza utaanza kutambua sasa kwamba kumbe mimi napaswa kwenda huku na sio huku. Kumbe hapa nilipokuwa sikuwa sehemu sahihi. Kuna wakati Mungu atakuletea mwanaume ambaye akikuoa atabadili mtazamo wako na kusudi lako utalitambua. Ndio maana kuna watu wanapigwa sana vita. Ukiona kwa mfano unasumbuliwa na majini mahaba, naomba unisikilize. Ukiona unasumbuliwa na majini mahaba, nataka nikwambie kusudi lako limefungamanishwa kwenye ndoa. So limefungamanishwa na mwanaume fulani. Umenielewa? Ambao huyo mwanaume lazima ni kupitia ndoa, kwa sababu jini mahaba si ni mwanaume aliyekuoa au mwanamke aliyekuoa kwenye ulimwengu wa roho. Tumeelewana? Kwa hiyo maana yake adui kuna wakati anataka kusudi lako ambalo limefungamanishwa na mtu kwa kupanda roho. Kwa mfano, kama kusudi lako limefungamanishwa katika ndoa, atahakikisha amefanyaje? Amepanda watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, ambao watakupa mimba, mtoto wa kwanza atakuja mwingine, mtoto wa pili, wa tatu. Utazaa watoto wanne, wote wana baba tofauti. Maana yake yule mtu sahihi akija, kuna uwezekano mgumu sana, anahitaji kuwa spiritual sana, anahitaji kuwa mtu wa kiroho sana. Atakuacha. Yes, atakuacha. Hata akija adui anakuwa ameshaharibu kila kitu. Ndio maana lazima tuwe wavumilivu my friends. Tumjue Mungu. Tusipomjua Mungu tutapangiwa kusudi. So mtu kama huyu utakuta kusudi lake na yule mwanaume ambaye alitakiwa awe naye linakuwa limeharibiwa. Why? Because amekukutanisha na watu ambao sio sahihi. Therefore kusudi lako limeharibiwa. Umenielewa? Na wengine kwenye ndoa adui, unakuta mwanaume adui anakuja na kufuata humo humo kwenye ndoa ambayo ndio kusudi jenyewe. Anapanda maroe, unamchukia mke wako, unaoa mwingine. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja jana. I say. Yaani unasikitisha. Ngoja nitautafuta niwatumie kwenye group. Nitatuma kwenye group. Lakini nataka nikwambie kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Yaani adui anapenda sana kuwaharibia watu. Na furaha yake kubwa ni kuona unaharibikiwa. Amen. Ni kuona unafanyaje? Unaharibikiwa. Kwa wengi sana wameharibikiwa kwa njia hiyo. Wengi sana, wengi mno. Na lazima ili sasa ujiepuke na kufungamanishwa na watu wasio sahihi, ili kusudi lako lisije likapigwa na adui.
Sawa, kwa sababu kusudi lako sio tu la kujitegemea wewe. Kuna makusudi yamefungamanishwa na watu fulani. I'm telling you, by the way, kwa mfano, kama wewe ni mtumishi wa Mungu unapaswa kukutana na mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukutana na wa uongo, maana yake tayari umeanguka. Ile kusudi lako haliwezi likamanifest. Badala ya kuwa mtumishi wa Mungu utajikuta umekuwa mtumishi wa shetani. Asilimia kubwa ya watumishi ambao ni manabii wa uongo, nataka nikwambie, once upon a time Mungu aliwaita kabisa. I'm telling you, walikuwa na wito. Kwa sababu shetani achukuagi mtu ambaye ni useless. Achukuagi. Lazima uwe na kitu. Lazima uwe na kitu. Alafu na kiconvert kinakuwa cha giza. Kilikuwa cha nuru kinakuwa cha giza. Umenielewa? So lazima uwe makini kwamba kumbe kusudi la kila mtu limefungamanishwa na mtu fulani. Yes. That's why you have to be very careful. Lazima muombe Mungu kitu tunaita wasaidizi wa hatima yako. Yes. Waje watu sahihi kwenye maisha yako ambao sasa Mungu anaweza kuwatumia katika kusudi. Sasa ngoja nikwambie, watu pekee hawatoshi. Au watu lazima wakupeleke kwa Mungu. Wakija kwenye maisha yako kukupa furaha, jamani, John ananipa furaha, jamani, ananifurahisha mimi. Hilo sio kusudi la Mungu wewe. Hizo ni hisia tu. Hiyo ni mihemko. Umeelewa? Usije ukajidanganya. Kwa sababu kuna mama, wadada, wakaka, wababa wanakutana na watu kwa sababu anakupa wengine kwa sababu ya tendo la ndoa, anakulizisha kwa sababu akitabasamu na wewe unasikia raha. Hilo sio kusudi, my friend. Hizo ni njia za shetani tu kukuvuta. Umenielewa eh? Japo hata Mungu anaweza kuzitumia ili kukupa furaha, lakini it is not 100% kwamba huyo ni mtu wa kusudi lako. Mtu wa kusudi lako lazima awe njia ya kukupeleka kwa Mungu. Yaani unapokaa naye yeye kuna kitu unajifunza. Kuna namna unamsogelea Mungu. Sio unakutana na mtu ndo anakufundisha kuvuta bangi. Umenielewa? Yule kaletwa na shetani. So lazima tujifunze kusudi linalofungamanishwa na mtu sahihi. Lazima tumuulize Mungu, huyu mtu sahihi. Nataka nikwambie, yoyote hata utaikutana naye barabarani, kuna kusudi limefungamanishwa. Kuna kitu ambacho, kuna sababu ya wewe kukutana na huyo mtu. Either uharibifu, yani awe toka kwa shetani, au uzima, awe toka kwa Mungu. Yes, kuna watu tulikutana nao maisha yakabadilika, yakawa positive, yakawa mazuri. Kuna watu tulikutana nao wakaharibu maisha yetu. Ndio maana kuna wakati ruhusu watu wasio sahihi waondoke kwenye maisha yako. Usiwang'ang'anie sana my friend, utang'ang'ania matatizo, utajichelewesha. Na adui anajua njia rahisi ya kuhakikisha anaharibu kusudi lako ni kukuchelewesha, upoteze miaka mingi kwenye jambo ambalo sio sahihi. Ndio maana kama hatutaweza kuisikia sauti ya Mungu, ni ngumu sana sisi kupiga hatua. Yaani kwamba unaomba unamwambia Mungu nionyeshe mwanaume sahihi, na anakuonyesha. Hiyo ni neema ambayo unatakiwa kila siku kupigia magoti, mwambie Bwana asante. Yes. Na tunatakiwa tu tumsogelee yeye, kwa sababu kama tutakuwa rafiki wa Mungu, hakika atatupa siri zake. Lakini kama tutakuwa maadui wa Mungu, hakika hatatupa. Adui wa Mungu ni mtu ambaye hamtii Mungu. Huyo ni adui moja kwa moja. Adui wa Mungu ni mtu ambaye anakataa maarifa yake. Yes. Yaani usipomtii Mungu na ukakataa maarifa, wewe ushakuwa adui wa Mungu, rafiki wa shetani. Na ukiyataka maarifa yake umemtaka Mungu. Soma Hosea 4:6. Na ukimtii Mungu, si ndio? Na kumpinga shetani, shetani mwenyewe atakimbia. Maana yake nini? Shetani atakuwa adui, utakuwa rafiki wa Mungu. Unataka kuisikia sauti ya Mungu? Walio kondoo wa Mungu wote huisikia sauti yake. Walio rafiki wa Mungu wote huisikia sauti yake. Ukiona huisikii, kuna sehemu unapaswa urekebishe. Then ukiisikia sauti ya Mungu, it is very very easy kulijua kusudi lako. Na hata mtu akija ambaye kafungamanishwa na kusudi lako, hakika Mungu atakwambia yes, he the one. Awe mtumishi wa Mungu, awe mke au mume, awe mfanyabiashara, awe rafiki, awe mtu yoyote yule kwenye maisha yako, I'm telling you, Roho wa Bwana atashuhudia ndani yako kwamba ni mtu sahihi. Nataka nikwambie, isikie sauti ya Mungu. Usidanganywe na suti aliyovaa, usidanganywe na gari anaendesha. Watoto wa kike jamani, wadada, hapa ndo nalia. Yes, I feel like that. Kuna watu humu mlikamatwa kwa njia hiyo, mpo.
Amen. Mungu awasaidie sana. Imagine mwanaume huyo mmoja ambaye ulikutana naye. This is prophet now. This is prophetic. Nakwambia kitu ambacho nakiona. Ulikutana na mwanaume na ulipokutana na yule mwanaume alikuwa amevaa suti nyeusi, gari jeupe. Na ulivyokutana na yule mwanaume akawa amekusimamisha. Katika mazungumzo ukapenda the way anavyozungumza. Mkabadilishana namba ya simu. Na katika kubadilishana namba ya simu mkaingia kwenye mahusiano. By the way, haikuwa ndoa, ilikuwa ni uzinzi. Mkaendelea. Alikupa kila kitu ulichoomba, kila kitu ulichotaka alikupa. Lakini muda ulivyozidi kwenda ukaja ukagundua na mahusiano na watu wengine. Apart from kugundua, bado ulivyomuomba chochote alikupa. Na of course ulifurahia kwa sababu ulipenda vitu. Ulipenda vitu, ulipenda vitu kuliko moyo. Na with time ukaja kugundua kumbe ana wanawake zaidi ya wawili. Na wote anatembea nao anawaacha. By the way, ukaja kugundua kwamba huyu ni mtu ambaye sio sahihi. Na ilikuuma sana, ukaingia kwenye uchungu. Mwanamke yoyote ambaye ulikutana na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, au pengine alikuwa sahihi lakini adui alipanda mapando akamharibu, akamharibu kabisa. Usiamini tu kwamba shetani ndo alifanya thabano. No, kuna watu walikuja wameshaandaliwa before hata hajakutana na wewe ili aharibu maisha yako. Alafu kuna watu ambao waliingia kwenye mahusiano na wewe na adui akawaharibu. All in all, hawa wote walifanyika kuwa mawakala, wakapanda uchungu ndani yako, kwa sababu shetani anajua mwanamke anaishi kwenye uchungu hawezi kupiga hatua. Nataka leo nikwambie kitu kimoja na niombe na wewe. Wewe ambaye ulikutana na mtu ambaye sio sahihi, akapanda uchungu, amekupa ujauzito na amekuacha, unapitia uchungu, unapitia maumivu makali. Kuna wakati unajaribu kujiua, ulijaribu hata kujiua. Kuna wakati uliona kama vile huu ni mwisho kabisa wa dunia, ukasema hapana, siwezi mwenyewe. Uliangalia hali yako ya kiuchumi, ukasema utalea vipi huyu mtoto. Leo nataka nikuombe na wewe. Roho Mtakatifu anataka afanye jambo na wewe. Amen. Anataka afanye jambo na wewe. Anataka afanye jambo na wewe. Sharabo salina makoriando raboske bedia. Shaka palagada. Ukijisikia kulia unaweza ukalia. Shelina makoske belida algedia. Rabo santa labokonia. Rikaba sante libaragoshke diamante libaragoska. Raba sheta paragadia mako pelina makoli. Rebo shata raba kasando robosita. Shaka paragadia mako peli baragoska. Shako paragodia masute bedia. Shaka palagada bakolia mando robosita. Shaka palagadia mako peli baragoska. Oh yes. Rimo sika makoriando. Rabo shalina makolida masieteli. Rebo shalina masiatande rabo koliamando. Rebo shata parando sita bakoria. Sharina masiateli amando rabo shanta rabo koriando. Rebo sina makoriando rabo shanta rabo konia. Rima kande libo koriando raboske bedia. Reba shelina ma koriando rabosita bakoria. Sheka paragada bakoria mando. Ribo shateli makoria mando rabo kolia masita. Shaka paragada bakoria makosita bakoria. Reba si anteli baragoske lida anteli barande. E Bwana Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, ninakualika sasa mahali hapa. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako, utukufu wako ukatufunike e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Rabo salina manteliko bakoria mashedia algedia shakateli barando kobelia mando. Tunaombea kusudi ulilopanda ndani yetu lisiharibiwe na adui katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni Mungu unayerejesha kilichoibwa na adui. Rako salina manto rabo shaka paradus kebedia. Thank you Lord. Unaweza ukaanza kumshukuru Mungu.
Raka paragadia maselira algedia reka shanta rabo koria masetebelia. Ni kweli Bwana, tumepitia mengi, lakini wema wako umetuhifadhi, lakini wema wako umetulinda. Ile neema uliyopanda msalabani kupitia mwanao imesimama na sisi, imetupa uvumilivu na kutufundisha. Hata sasa Baba umekuwa msaada wetu, hata sasa wewe ni Ebeneza. Reka masia teli amando raba sheka teli bokoske lida erima anteli kabaske dianta rako paragadie masolina anteli barakushke dianta rika mandarabosia taparadoska. Amen. Sema e Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa wema wako. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Rako shante liba kosia. E Bwana Yesu, ninaomba rehema, nisamehe mimi, nioshe kwa damu yako, nitakase sasa. Takasa moyo wangu, moyo wangu uliojeruhiwa, moyo wangu ulioteseka, moyo wangu unaotoa machozi. E Bwana nitakase, e Bwana unioshe, unifute machozi kwa damu yako takatifu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako. Ninakataa uchungu, ninakataa hasira, ninakataa chuki, ninakataa maagano ya adui, nakataa mikataba ya kipepo, nakataa kila hila za adui katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, shuka unisaidie. Roho Mtakatifu, shuka unifariji. Roho Mtakatifu, shuka uniponye katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaweka mkono wako kwenye moyo. Tutaombea wale ambao walikutana na watu, aidha walikuwa sahihi wakaharibiwa na adui shetani, au mawakala ambao walikuja wakapanda uchungu wakaleta maumivu ndani yako, wakaua biashara, wakaua vitu vyako, wakaharibu ndoto zako nyingi. Leo nataka nikuombee wewe ambaye umeachwa na mwanaume akakuachia watoto, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, asante marango ya masaa haya kwa kibali hiki kilichotukuka. Nami ninasimama kama kuhani kwa neema ya mafuta yako juu yangu, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninaomba rehema kwa ajili yake huyu dada, huyu baba. Kwa damu ya Yesu ninaomba Baba, mtakase moyo wake. Roho Mtakatifu, finyanga moyo wake. Ninaenda kinyume dhidi ya kila uchungu, kila uchungu uliopandwa na adui ili kuharibu kusudi lake, kila chuki zilizopandwa kati yake na wazazi wake, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye moyo, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye moyo, toka achia moyo wake, kila jeraha la moyoni mwake, ninaachilia damu ya mwana kondoo. Natamka uponyaji wa maumivu ya ndani, natamka uponyaji wa majeraha ya nafsi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Repairment of the soul, repairment of the soul, divine repairment of that soul, divine repairment of that soul. Ninaponya nafsi yake iliyoumizwa, nafsi iliyo katika uchungu, nafsi iliyo katika mawazo mengi. Nafungua ufahamu wako kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Baba, achilia neema watu wako hawa, ukafungue fahamu zao ili walijue kusudi lao kwenye maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila majini, mizimu inayozuia kusudi lako, kila roho za giza zinazopanda watu wasio sahihi kwenye maisha yako, nazing'oa hizo roho za giza, naziondoa hizo roho za giza kwa moto na damu ya Yesu. Toka, achia nafsi yake, toka, achia maisha yake, toka, achia, toka, achia kusudi, toka, achia kusudi, toka, achia kusudi. Kila uliyempanda kama fungamano la kipepo, mwanadamu yoyote aliye kwenye maisha yako, aliye fungamano la kipepo, mwenye lengo la kuangusha huduma yako, mwenye lengo la kuangusha uchumi wako, mwenye lengo la kuangusha ndoa yako, mwenye lengo la kuharibu kusudi lako, ninaenda kinyume na huyo agent, na haribu hiyo roho iliyokaa ndani yake.
Toka, achia saa hii, ondoka, kaa mbali na kutenga na maadui wa kiroho, na kutenga na watu waliopandwa na adui, mawakala wa kuzimu wenye lengo la kuharibu kusudi lako, watu wasio sahihi kwenye maisha yako, na kutenga kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga na hizo roho za giza, na kutenga na hayo majini na mapepo kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu iongezeke saa hii, ipite saa hii, na kutenga nao watu wasio sahihi, na kutenga nao watu wasio sahihi, na waondoa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, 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 toka. Sema, e Bwana Yesu, yeyote kwenye maisha yangu asiye sahihi ninamkataa, ninamkataa. Yeyote aliyepandwa na shetani kuharibu kusudi langu aondoke sasa, aondoke sasa. Fungamano la mtu asiyo sahihi naliteketeza kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka, achia, toka, achia maisha yangu, toka, achia ndoa yangu, toka, achia uchumi wangu, toka, achia wewe usiye sahihi, uliyepandwa na adui, uliye kinyume na Bwana, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Kila aina ya roho ya uchungu naachilia moto kwenye moyo wake, uchungu wa aina yoyote uliopandwa, uchungu wa kuachwa na mwanaume, uchungu wa kuachwa na uliyempenda, kwa damu ya Yesu huo uchungu naondoa. Huo uchungu, huo uchungu unaouma kama sumu, huo uchungu ondoka, ondoka, uchungu toka, toka, achia, toka, achia moyo wake, toka, achia maisha yake, toka, achia ewe uchungu. Naongea na uchungu, naongea na uchungu, uchungu, uchungu uliojificha kwa siri, uchungu uliojificha kwa siri, toka, achia saa hii, toka, achia moyo wake. Uchungu unaomzuia asipende tena, uchungu unaomzuia asiwe kwenye mahusiano tena, uchungu, uchungu wowote, kwa damu ya Yesu Kristo ondoka. Kuna mtu ana hili eneo ni kama kwenye tumbo kwa juu kushoto, I feel like kuna uvimbe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila uvimbe uliokaa kwenye tumbo lako, maumivu yoyote ya tumbo yaliyokaa kwenye tumbo lako upande wa kushoto kwa juu, kwa juu ni karibu na mbavu hapo, upande wa kushoto, na mwaga moto na damu Yesu. Hiyo nguvu iliyokaa hapo na iyeyusha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Haribika sasa, achia, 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 achia. Chochote walichotamka mahospitalini, chochote walichosema na kifuta katika ulimwengu wa roho. Maneno yaliyokutisha yaliyotamkwa mahospitalini na yafuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru uponyaji sasa, naamuru uponyaji sasa, naamuru uponyaji sasa, naamuru uponyaji sasa. Shala kaparagadia, shaka paragada bakosi kabakoria, reko paragadia, mashelina mantelibokoria, rebo salagadia, marando shelira bargoska. I destroy and dismantle every power of darkness in the name of Jesus. I destroy and dismantle every power of darkness in the name of Jesus. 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 Harako paragadia marando robo siataradoska. Reko paragadia marando shelira bargaska. Liko paragadia Marcelina anteli baragoska. Reka paragadia Marcelina bargoshke lianda. Rico parando coliante lebosiata paradoske lira. Shelira bargoske lirande liborantos kelira ruko sheriande. Rako paragadia masolira algedia. Shelira bargozite lia ande libo koskelira. Sharando kolira basiante libargoskelira ante siante. Rako paligadie shelira ante siketi anteli. Roho Mtakatifu, shuka juu ya kila mmoja. Wewe ni mfariji wa kweli, fariji mioyo yao, fariji ndoa zao, fariji walio kwenye ugomvi, wanawaza pengine huyu ni mtu sahihi au sio sahihi. Baba, shuka juu yao, shuka juu yao, weka matumaini ya kweli, weka ufariji wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopandwa katikati yako na mume wako, roho ya jini mahaba, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Nguvu yoyote ya giza iliyokaa katikati yako wewe na mtu sahihi, inayowazuia msikutane, inayowazuia msionane, inayowazuia msifikie kusudi lenu lililofungamanishwa katikati yenu wawili, toka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu na iamuru iondoke, ondoka sahihi, chini mahaba, roho za kipepo, mizimu ya ukoo inayokuvuta na kuzuia usikutane na watu sahihi, kwa damu ya Yesu naipiga kwa radi, ikuachie saa hii huo mkono wa mizimu uliokaa juu yako, na ukata huo mkono katika saa hii, na ng'oa hiyo mikono kwa damu ya Yesu Kristo, in the name of Jesus. Rakaparagadia sante rika toska. Thank you Jesus, I glorify your name. Nalitukuza jina lako, sifa, heshima na utukufu una wewe hata milele. Hapana Mungu kama wewe. Amen. So tunamshukuru Mungu, na kama una ushuhuda, una kitu Mungu amefanya, unaweza ukatype hapo chini kwenye comment hapo chini, na Mungu atakubariki sana. Sema Mungu amefanya nini. Hii inasaidia kuwapa watu wengine imani, lakini pia inatusaidia kuendelea kuhakikisha kwamba watu wengi wanamfuata Yesu na wanaamini nguvu zake, kwa sababu ukisoma Biblia yako utagundua kuna sehemu Paulo anasema ni Timotheo, nadhani ni Timotheo wa pili 3:1 na kuendelea, anazungumza kwa habari ya kwamba katika siku za mwisho watu wataishi katika utawa. These guys watakuwa ni kwenye utawa kabisa, lakini hawataamini nguvu za Mungu. Na tayari tuko kwenye nyakati hizo. Watu ambao hawaamini kwamba kuna mapepo, watu ambao hawaamini kwamba kuna nguvu za Mungu, kwamba watu wanafunguliwa, watu ambao hawaamini kwamba unaweza kusikia sauti ya Mungu akisema na wewe. Na hii imekuwa problem kubwa. Na huu ndo unabii ambao Paulo aliusema kwa mwanae wa kiroho Timotheo, ambaye baadaye alikuja kuwa askofu. Kwa hiyo hakikisha unashuhudia hapo. Of course kuna watu utawaokoa. Amina. Basi Baba, asante kwa neema, rehema na upendo wako. Tunajifunika na damu na moto wako mtakatifu, malaika wako wakafanye vituo, wakatulinde sisi na familia zetu. Kila uharibifu, kila lamani na michoro ya uharibifu iliyochorwa na adui haitapata kibali, maana naifuta saa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika wako akapigane vita vya mwili na vya roho. Kila hila, kila mapando ya adui yasiwe sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu.